Tangu ugonjwa huo kuingia humu nchini, madaktari 30 wameripotiwa kufariki wakiwa kazini. Kwa mujibu wa muungano wa madaktari KMPD, ugonjwa wa COVID-19 umekuwa mzigo mkubwa katika sekta ya afya, kifo cha Daktari Doreen Lugaliki kikiwa cha kwanza kuripotiwa.
Naam, Daktari Doreen Lugaliki ambaye alikuwa akishughulikia afya ya uzazi aliambukizwa virusi vya Corona akiwa kazini katika hospitali ya Nairobi South na kulazwa katika hospitali ya Aga Khan kabla ya kifo chake Julai tarehe 10.
Na Daktari Daniel Alushala, mtaalamu wa upasuaji wa mifupa, alifariki mwezi Oktoba katika hospitali ya Avenue Kisumu. Daktari Alushala kumradhi, alikuwa akifanya kazi katika hospitali ya rufaa ya Busia.
Naam, Daktari Faith Mbabu ambaye amekuwa akifanya kazi katika hospitali ya Meru Level 5 tangu mwaka 2012 alikuwa mwanafamasia.
Na kisha tunamkumbuka Daktari Jacqueline Njoroge ambaye alifariki katika hospitali ya rufaa ya chuo kikuu cha Kenyatta. Daktari Njoroge alikuwa naibu msimamizi wa huduma za afya katika hospitali ya Thika Level 5.
Daktari Hudson Alumera alikuwa mpasuaji wa meno na mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi hadi kifo chake. Alifariki katika hospitali ya Kenyatta hapo jana.
Na mwingine wa kutajika ni Daktari Emara Ashraf ambaye alikuwa mpasuaji wa kurekebisha maumbo na alifariki siku mbili zilizopita hospitalini Nakuru.
Na mtazamaji, hatuwezi kuwataja wote ila tutamatisha kwa kumkumbuka Daktari Robert Kangwana Ayisi aliyefariki tarehe 5 Novemba akiwa amelazwa katika hospitali ya Mater hapa jijini Nairobi. Alikuwa daktari mwenye utaalam kwenye masuala ya watoto na afya ya umma.